Sasa nichukue fursa hii kupongeza ofisi ya Bunge, mimi spika na katibu, na kwa kuona kwamba ifike kikomo sasa kufanya kazi gizani. Naamini wajibu uliobaki ni kwetu sisi wabunge, kwa sababu bunge kuwa live sasa ni Watanzania kwanza wanakuwa karibu na wawakilishi wao waliowachagua wawakilishi wao ambao wapo kwa ajili ya kuona nini wanachokifanya kwa niaba yao. Sasa pia kazi kubwa ni kwetu, kwa sababu bunge linapokuwa live sasa ni kazi ya wewe mbunge kuonyesha uwezo wako. Kwa hiyo bunge ni live, lakini challenge kwetu sisi wabunge katika kujiandaa, kujipanga, kufanya research, kusoma vitu mbalimbali, lakini kuhakikisha tunatoa michango inayojali maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa. Na naiona kama tukijipanga vizuri, bunge la 10 linarejea, bunge la 9 linarejea. Kwa hiyo challenge kubwa ni sisi kwetu wabunge, na nisisitize tu, live iwe live kweli. Kwa hiyo bunge likiwa live, vyombo vya habari vikipata fursa ya kupata kile ambacho kinazungumzwa na wabunge, naamini kabisa tutaenda kutransform maendeleo ya wananchi, tutaenda kabisa kuhakikisha utendaji wa serikali unaimarika, na wenyewe pia hawatafanya kazi kwa mazoea. Waziri atasimama pale kujibu hoja na sio kujibu kwa mazoea. Kwa hiyo challenge kubwa ni sisi kwetu wabunge. Sasa mimi nilikuwepo kwenye bunge la 10, na uzuri ukifanya vizuri Watanzania wanakupokea, na ukifanya vibaya Watanzania watakupokea vile vile kwa ubaya. Na nilikuwa najaribu kuongea na watu, nawaambia bunge likiwa live, wewe mwenyewe mbunge ndio utaamua unajiweka kwenye group lipi. Kwenye group kwamba wakisikia kuna majina fulani, wananchi sasa wanakuwa attention kusikiliza hoja. Au wakisikia kuna majina fulani, kama muuza duka na TV yake, basi huo ndio muda wa kwenda washroom, ndio muda wa kunywa chai, akisubiri sasa majina mengine wasikie wakiamini sasa kuna hoja za msingi zinakuja. Kwa hiyo challenge kubwa sio walioirudisha live, challenge kubwa ni sisi ambao tumerudishiwa bunge live. Tunajipangaje katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kwa hoja za msingi, bila kuogopa, kwa hoja za msingi, bila kuvunja kanuni. Lakini ingawa vile vile kuvunja kanuni nategemea na tafsiri kwa kile ambacho umekiongea. Mimi naamini sasa ni kazi sasa ambayo tunaenda kuifanya, na wananchi wataona ni namna gani, ni wabunge gani wapo kwa maslahi yao na ni wabunge gani ambao hawatatimiza wajibu wao. Kwa hiyo Bunge Live ni chombo cha kutupima sisi wawakilishi wa wananchi kama tunatumiza majukumu yetu na kama tunazingatia zile hoja za wananchi. Kwa hiyo mimi naamini Bunda watamsikia Esther Bulaya kama kawaida yao na maeneo mengine.
Sawa sawa, mheshimiwa,
Sasa ungeonaje na wakati chombo chenyewe kilikuwa kiko live?
tujasikia sisi tulikuwa humu ndani.
Lakini kwanza nikwambie, mimi ni mtu wa kwanza niliyefukuzwa bungeni miezi 6 kwa kupigania bunge live. Nilifukuzwa mimi, alifukuzwa Halima Mdee, alifukuzwa Zitto Kabwe. Kwa hiyo na mimi nikatoka nikaenda mkoani kwangu, nikawauliza niendelee kupigania bunge live au nikae kimya kwa ajili ya kupokea posho na mshahara. Wakasema sisi kwa mujibu wa katiba tuna haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo I'm happy kwamba nilifukuzwa bungeni, yes, lakini ile adhabu leo imeleta matunda na bunge limerudi live. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Spika, nipongeze katibu wa bunge kwa kuhakikisha bunge limerudi live, na sijutii kile ambacho nimenipata adhabu ya miezi 6, yes. Lakini ni lazima sometimes kama mwakilishi wa umma usacrifice kwa ajili ya kutetea watu wengine. Mimi niko humu ndani, nitajenga hoja zangu, lakini kuna watu wanataka kusikia Esther Bulaya akasema nini. Kuna watu wanataka kusikia Halima Mdee akasema nini. Kuna watu wanataka kusikia Ngassa Sanga wa Makete amesema nini. Hao sisi ndio tulikuwa tunawatetea. Na I'm happy kwamba hata kama nilitumikia adhabu ya miezi 6, leo tena I'm happy kile nilichokitumikia serikali imesikia, bunge limesikia na wameona mantiki ya hoja. Kwa hiyo ningekuwa muoga nisiseme, inawezekana basi tungekaa kimya na leo watu wasingeona umuhimu wa kupata. Na lazima wananchi wa own bunge lao. Lazima walimiliki, kwa sababu kama kusingekuwa na wananchi wanaowaleta wabunge, kisingekuwepo bunge. Kwa kikatiba na ni haki kabisa wananchi wanapaswa Kuona serikali yao inaendelea. Naamini ule utaratibu wa kwenye vijiwe utapungua kidogo watu kuangalia mpira wa Simba na Yanga, sasa wataangalia bunge.
Sawa. Hivi
Hilo mimi nadhani katibu wa bunge ndiye atakuwa kwenye nafasi sahihi ya kusema, kwa sababu mimi siko kwenye upande wa kushughulika na masuala ya kiutawala. Mimi ninachokizungumzia hichi ambacho nilikidai na nikapata adhabu ya miezi 6 na leo kimerudi, basi Watanzania wakae mkao wa kula kutusikiliza kwa hoja za msingi za mashiko.
Kuna baadhi ya wabunge wameshaanza kuwa na hofu kuhusiana na bunge kuruka live.
Sijui mimi hofu kwangu ni msamiati ambao mgeni sana, sababu kati ya vitu ambavyo nimenyimwa ni hofu na uoga. Yeah.
Kabisa ni washukuru kwa heshima ya kunihoji. Kimsingi kabisa nitumia fursa hii kumpongeza sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kuamua kuruhusu sasa bunge liweze kuwa live ili kusudi wananchi waweze kujionea shughuli mbalimbali kubwa zinazofanywa na bunge lao katika kuwaletea wananchi maendeleo. Na kubwa zaidi pia ni shukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuendelea kufungua milango mipana ya kidemokrasia katika taifa letu kwa ajili ya kuwafanya wananchi waweze kupata access ya kupata taarifa nini bunge lao linajadili kuhusiana na mustakabali mzima wa maendeleo katika taifa lao. Kwa hiyo kwa kweli kwa hilo mimi nashukuru na itaendelea kutufanya bunge tuwe active zaidi, kwa sababu wananchi wanapotuona inamaanisha kwamba lazima pia bunge kama chombo ambacho kimeundwa kisheria na kikatiba kiweze kuonyesha namna gani kinatimiza majukumu yake ya kisheria na kikatiba katika mustakabali mzima wa masuala zima la maendeleo katika taifa letu. Jambo kubwa sio kujimwaya mwaya, jambo kubwa ni kujenga na kujenga hoja ambazo zinaleta mapinduzi chanya kwa mategemeo ya wananchi. Wananchi wana mategemeo makubwa sana na hili bunge. Na bunge hili ni mategemeo ya wananchi kwamba haliwezi kutumika kama chombo tu cha kujifanya kwamba wabunge tuonekane. Wabunge bunge hili lazima kiwe chombo ambacho kinakuwa ni sauti ya kujibu kiu walionayo wananchi katika mustakabali mzima wa swala la maendeleo, katika mambo ya elimu, afya, kilimo, barabara na mambo mazima ya uchumi. Kwa hiyo bunge kama chombo cha muhimu ni matarajio ya wabunge. Hata sisi tunapokuwa katika bunge linapokuwa live, lazima mbunge unapokuja kuzungumza bungeni umefanya research, umeresearch, umefanya utafiti, umeangalia pros and cons ya hoja utakayoijenga, implication yake kwa taifa. Kwa hiyo hiyo itawafanya wabunge wawe more researchers katika kuibua hoja ambazo zinaweza likafanya taifa letu likapiga hatua kutoka sehemu moja ama nyingine. Mimi kwa mtazamo wangu, bunge live ni mahali pa kuwafanya wananchi waweze kupata matumaini zaidi ya chombo chao cha uwakilishi kuliko mbunge binafsi kuonekana kama ile show kwamba umeonekana umefanya nini bungeni. No, no, no. That to me naona kwamba sio sawa. Kikubwa ni kufulfill zile dreams walizonazo wa Tanzania katika bunge lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwe mkweli, mimi kama mbunge wa CCM nilikuwa mmoja wa wabunge ambao walipinga. Mimi nilipinga kabisa kuzuiliwa bunge kuonyeshwa live wakati huo, lakini kwa sababu ilikuwa imeshaamuliwa na tunasema kwamba katika demokrasia likishapitishwa na wengi inabidi muwe kwema, lakini kimsingi ni kwamba wananchi wana haki kabisa ya kujua nini chombo chao cha uwakilishi, kwa sababu unajua tunapozungumza bunge, hichi ndicho chombo cha uwakilishi cha wananchi. Yaani kama ni sauti ya wananchi ndio hii hapa. Sasa kama sauti ya wananchi, wabunge mnachokijadili wanakuja tu watu wanaona kwamba wanaona tu kwenye makaratasi, baadaye hawajui nini kimejadiliwa. Kwa kweli haikuwa afya sana katika demokrasia ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan unaendelea kufungua milango ya kuwafanya wananchi washiriki katika masuala mazima ya kidemokrasia ya kuona nini wawakilishi wao waliowachagua kwenye majimbo na wale wa viti maalum wanakifanya katika bunge ambalo ndio chombo chao cha sauti yao katika kueleza nini wanakihitaji katika mustakabali mzima wa masuala ya maendeleo katika nchi yao. Huko sitaki kwenda ndani sana kwa sababu siko katika utendaji wa bunge na sijui nini kilikuwa kimetranspire, lakini as far ninachojua ni kwamba sasa hivi bunge linakuwa live. Mimi nasema kwamba ninatoa fursa kwa Watanzania kuweza kujionea nini wawakilishi. Na wananchi by the way wanatupima kupitia michango yetu katika bunge. Wananchi kule wanatuona, wanatupima. Mbunge huyu hoja anazozijenga zina mashiko katika kulisaidia taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni fursa pana zaidi wananchi kuendelea kutupima na wananchi kuendelea kuona namna gani bunge lao linasimama katika kusimamia maslahi mazima ya nchi na